Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia inasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh? Kweli.
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena.
Roho Mtakatifu.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona.
Amen.
Sema ameni kubwa, sema ameni kubwa.
Amina. Amen.
Nisomee kitabu kile Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, nisomee pale. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, nisomee pale.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndiyo. Ehe. Leo neno la upatanisho linakwenda kuingia ndani yako kupitia meza ya Bwana.
Amen.
Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Amina.
Hapa watu wengi ndipo walipochanganyikiwa. Wengi wamefundishwa Mungu alibaki mbinguni akamtuma mwana.
Ndio.
Wangapi waliambiwa hivi?
Kweli.
Eh?
Ndio.
Si ndio walivyofundishwa?
Ndio.
Mungu alikuwa akamtuma nani?
Mbinguni. Mwana.
Aje wapi?
Duniani.
Alafu mwana akaondoka akabaki nani?
Roho Mtakatifu.
Alafu mwana anatuandalia nini?
Makao.
Wanafikiri Yesu ni fundi ujenzi. Kwamba yeye anatuandalia makao. Ah, si kweli. Sema amen. Yesu alisema mimi nilipo na ninyi muwepo.
Amen.
Na wewe uko wapi? Uko kwenye madhabahu. Lazima uabudu kwenye madhabahu ambayo Yesu yupo ili umuone Yesu kwenye maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sasa nisikilize vizuri. Yesu ni Mungu kamili.
Amina.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Mungu hakubaki mbinguni, alikuwa ndani ya Yesu.
Amina.
Akatuletea huduma ya upatanisho.
Amen.
Huduma ya upatanisho maana yake ni nini? Maana yake Yesu kwa kuzaliwa na mwanamke, ndio maana alimkomboa kila aliyezaliwa na mwanamke. Ngoja niwape siri. Mwanaume au mwanamke, sisi sote hapa tumezaliwa na mwanamke. Mwanamke kazaliwa na mwanamke na mwanaume kazaliwa na mwanamke.
Amina.
Ndio maana mwanamke ni njia pekee ya ukombozi iliyokubalika na Mungu.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amina.
Ngoja nikusaidie tena kingine. Watu wengi huwa wanatukana. Huwa wanatukana, wengine huwa wanadhihaki. Na wengine huwa wanasema wazi kabisa. Ndio maana kwenye maombi wanaendaga tu wanawake, si nini na nini. Ngoja nikusaidie. Mwanamke ni ukombozi. Mwanamke ni ukombozi.
Amen.
Mwanaume utazunguka we, mwisho wake unaenda kwa mwanamke.
Ndio.
Mtoto atazunguka we, mwisho wake kwa mama. Ukiondoa mama, ukaondoa mwanamke, hakuna ukombozi wa familia, hakuna kanisa.
Amina.
Mwanamke aliumbwa kuwa huduma ya upatanisho. Ndio maana unaona Yesu naye ilimbidi kuzaliwa na mwanamke. Jesus Christ.
Amina.
Yesu hakuhitaji mbegu ya mwanaume, lakini alihitaji tumbo la mwanamke ili apite.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake Mwanamke alitengenezwa kwa ukombozi.
Amina.
Ndio maana kanisa likafananishwa na mwanamke.
Ndio.
Kanisa likafananishwa na nani?
Na mwanamke.
Yaani kanisa ni mwanamke kama ulikuwa hujui.
Amina.
Alafu Yesu akafananishwa na Kristo. Yaani mwanaume akafananishwa na Kristo.
Amina.
Yaani maana yake mwanamke ni kanisa. Mwanaume yoyote aliyemkubali Yesu ni mfano wa Kristo.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa. Ndio maana familia yoyote ukikuta mwanamke ambaye hajasimama kwenye maombi, hiyo sio familia tena.
Amen.
Mwanamke lazima asimame kwenye maombi. Kwa sababu mwanamke ndiye aliyepewa huduma ya upatanisho.
Amina.
Mwanamke anampatanisha mume, anapatanisha na watoto. Yeye ni kiungo. Ndio maana Biblia ikasema hakuna kitu kibaya kama kuwa na mwanamke mchawi. Maana ukiwa na mwanamke mchawi anaua kila kitu.
Ndio.
Anamaliza kila kitu.
Ndio.
Biblia ikasema mwanamke mchawi hafai kuishi, kwa sababu mwanamke yeye ndiye anayepitisha baraka zote. Ukienda kwenye mahoteli mazuri, ukifika reception kwanza unakutana na mwanamke.
Ndio.
Unaenda kumwona bosi, si ni mkuu, si ni mheshimiwa, ukifika pale secretary unakuta mwanamke.
Ndio.
Mwanamke ni huduma ya upatanisho.
Amen.
Sasa ngoja nikupe kitu cha kiroho ili uelewe.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Fungua kitabu cha Wagalatia nikuonyeshe kitu pale. Wagalatia. Mwambie mwenzako leo meza ya Bwana inakupatanisha na Yesu. Mwambie tena mwenzako, mwambie leo meza ya Bwana inakupatanisha na Yesu. Mwambie kupitia mwili wako na damu ya Yesu. Wagalatia, twende pale Wagalatia sura ile ya 4. Galatia sura ya 4 mstari wa 4 na ule wa 5. Pale ndo utajua nguvu ya mwanamke. Bwana Yesu atukuzwe. Wengi wanasema Mungu hawezi kuzaliwa na mwanamke. Sasa ngoja mimi nikusaidie. Mungu alizaliwa na mwanamke. Nimekuchanganya. Alizaliwa, lakini kuzaliwa kwake yeye alimuumba mwanamke, alafu akaingia kwake, alafu akazaliwa, akawa ukombozi kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Sema amen. Watu wengine Mungu hawajui nini. Mungu ni neno.
Amen.
Malaika akamtokea Mariam akamwambia, Mariam, utashika mimba. Mariam akasema sina experience. Mariam akasema hana uzoefu. Mariam akasema hata mwanaume sijui. Anatafuta uzoefu, anatafuta experience.
Amen.
Malaika akamwambia kitakachozaliwa hakihitaji experience.
Ndio.
Yaani hauhitaji ulale na mwanaume ili upate mimba.
Ndio.
Anaambia hapo unaposikia mwaka huu, wakati kama huu mwakani utajifungua mtoto.
Amen.
Kumbe Mariam aliposikia lile neno likatunga mimba.
Amina.
Neno. Mungu alizaliwa na mwanamke kupitia neno.
Amina.
Hakuna mtu hajachapa makofi hapa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Unakataje Mungu akuzaliwa na mwanamke? Alizaliwa kupitia neno. Neno ni Mungu. Na aliposikia lile neno akazaa. Sema amen kubwa.
Amina. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sikiliza, tusomee sasa.
Wagalatia 4 mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu.
4 na mstari wa 5.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Sikiliza. Endelea.
amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana
Chini ya sheria. Yesu alipozaliwa na mwanamke ilikuwa ni lengo la kumkomboa kila mtu aliyekuwa chini ya nini?
ya sheria.
Ya sheria. Wengi hawajui, hawasomi Biblia. Yesu alikuja mara mbili. Alikuja mara ya kwanza kama Melkizedeki. Alikuwa ni Yesu.
Ndio. Ndio.
Kasome Biblia, katafute mtu anaitwa Melkizedeki.
Au kagugo katafute Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa ni Yesu. Alishuka tu pum akawa kuhani. Hana baba, hana mama, hana mtoto, hajaoa. Akafanya huduma na Melkizedeki ndiye aliyemwombea baraka Ibrahim. Ibrahim alitoa fungu la 10, alafu Melkizedeki akamwombea. Akamwambia utabarikiwa, utakuwa baba wa mataifa. Ni Melkizedeki. Baadaye wakashangaa Melkizedeki amepotea, hajafa, akapotea. Kumbe Yesu akabadilisha njia, akasema sitakuja tu ipa, maana wanadamu hawataniamini na wataogopa, watafikiri jini mtu au mzimu. Kwa Yesu akabadilisha njia, akarudi kwa njia ya mwanamke.
Amina.
Akarudi kwa njia ya nani? Ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Ili awakomboe watu wote waliozaliwa na mwanamke. Sema amen.
Amina.
Sasa Yesu alipomkomboa mwanadamu, alimkomboa vitu viwili. Jambo la kwanza, Yesu alikuja kutukomboa miili yetu.
Amina.
Ndio maana naye akazaliwa kupitia mwili wa mwanamke ili kuja kutukomboa miili yetu.
Amina. Amen.
Lakini jambo la pili, Yesu alikuja kukomboa damu zetu. Yaani Yesu akaondoa damu za baba zetu, damu za mababu, akaondoa ile damu, akaweka damu ya neno la Yesu, neno la uzima, ikawa mbegu.
Amina.
Twende kitabu cha Petro, wasikie pale. Twende kitabu cha Petro. Petro wa kwanza, ili uelewe ninachokiongea hapa. Petro wa kwanza. Sema amen kubwa. Umekuja kwenye madhabahu, utakuwa zaidi ya mwalimu. Utapokea kitu kilicho kipya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Soma kwa sauti. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Soma kwa sauti. Twende pamoja, eh?
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Ulizaliwa mara ya kwanza kuzaliwa na mwanamke.
Ndio.
Lakini sasa Yesu amekubali wewe uzaliwe mara ya pili.
Ya pili.
Ehe.
Si kwa mbegu iharibikayo.
Si kwa mbegu ya mwanaume inayoharibika. Niliwahi kuwafundisha nikawaambia, ukiona mwanamke anatunga mimba afu mimba inaharibika, manake ni mbegu ya mwanaume imeharibika. Sio tu mimba imeharibika, na mbegu ya yule mwanaume aliyewekeza, mbegu ya kibinadamu inaharibika.
Amina.
Umeelewa? Tuendelee pale, eh?
Amen. Bali kwa ile isiyoharibika,
Kwa hiyo sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu gani? Endelea.
kwa neno la Mungu lenye uzima.
Kwa neno la Mungu lenye uzima, lenye uzima, lenye uzima. Leo napokushirikisha damu ya Yesu, ni damu ya Yesu kweli, kwa sababu ni neno.
Amen.
Napokuambia kula mwili wa Yesu, ni mwili wa Yesu kweli, maana ni neno, natamka mwili wa Yesu na inakuwa mwili wa Yesu.
Amen. Amina.
Unazaliwa kupitia neno, tena neno lenye uzima, neno lenye uzima.
Amina. Amen. Uzima.
Lengo la meza ya Bwana ilikuwa ni kuachilia uzima kwa watu.
Amina.
Ngoja nimalizia. Lengo la Yesu kuweka meza ya Bwana, na akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ni kuachilia uzima katika maisha ya watu.
Amina.
Leo hii meza ya Bwana ndio imekuwa ya kutenga watu. Meza ya Bwana ndio ya kubagua watu. Meza ya Bwana ndio kutenga wenye dhambi na wasiokuwa na dhambi. Wakati yule mwenyewe anayeshirikisha meza ya Bwana pengine ananuka hata pombe. Halo? Umenielewa? Inawezekana hata jana hajalala nyumbani. Sio hajalala, amesafiri. Hajalala, alikuwa kwenye kamchepuko. Lakini anaweza kushirikisha watu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina kanuni. Umeelewa?
Amina.
Meza ya Bwana na nini?
Ina kanuni.
Ina kanuni. Kwanza kabla hujashirikisha watu meza ya Bwana, inatakiwa siku 3 hujakutana hata na mke wako. Nimeanza kuongea magumu hapa. Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Unapoandaa chakula cha kitakatifu lazima uwe mtakatifu mwili na roho.
Amina.
Maana watu wanakwenda kupokea utakatifu. Umeelewa? Umeelewa? Watu wengi hawajui namna ya kuandaa meza ya Bwana. Ndio maana watu wanashiriki meza ya Bwana, magonjwa yanabaki. Mimi leo ukishiriki meza ya Bwana, magonjwa yanaondoka kwako.
Amen.
Kifungo kinaondoka kwako.
Amen.
Ndoto mbaya inaondoka kwako.
Amen.
Unaposhirikisha watu meza ya Bwana, lazima siku tatu, zile siku tatu Yesu alizofufuka, lazima na watu wakafufuke kupitia meza ya Bwana. Lazima siku tatu unajitenga, unajitenga 3 days. Sio makwani, sijajitenga nayo 3 days. Nimekupiga hata busu 3 days. Busu tu hajapata siku tatu. Mimi nakuandalia meza ya Bwana. Hapo kwa nini usifunguliwe kwa jina la Yesu? Kwa nini usifunguliwe kwa jina la Yesu?
Amen.
Nawaambia mambo makubwa ya kitumishi.
Amen.
Ndio maana watu wengi hawajui kanuni za utumishi.
Ndio. Amina.
Unasema meza ya Bwana, unaenda unakula mishikaki unarudi. Ndio maana watu hawatengenezi meza ya Bwana ya kufungua maisha ya watu. Hichi ni chakula kitakatifu, kwa lazima na mimi niwe nimejiandaa kwenye nini?
Ni utakatifu.
Mjasema ameni kubwa.
Amina.
Mtu anakushirikisha meza ya Bwana, yeye mwenyewe ananukia feki. Ananukia sigara. Meza ya Bwana unanukia sigara? Hapana. Sema amen.
Amina.
Sina mchezo. Nikisema meza ya Bwana ni meza ya Bwana kweli. Nikwambia mwili wa Yesu ni mwili wa Yesu. Nikwambia damu ya Yesu ni damu ya Yesu. Ni juisi ya mizabibu iliyo takatifu isiyokuwa na sukari wala chachu, iliyoombewa. Ni mkate usiokuwa umewekwa hamira, maana hamira ni chachu. Kwa hakuna hamira, hakuna hamira. Ni unga wa ngano uliobarikiwa, uliotakaswa, ukafanyika kuwa mwili wa Yesu. Ndio maana utakula mwili wa Yesu utaona kama una ladha, lakini ndio mwili wa Yesu. Hautakuwa na chachu kwako, na mwili wako hautakuwa na chachu ya magonjwa.
Amina. Amen.
Mwili wako hautakuwa na chachu ya uharibifu.
Amina.
Hautakuwa na ndoto mbaya.
Amen.
Hautakuwa na ndoto mbaya.
Amina.
Hautakuwa na uharibifu.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Tunapoandaa chakula cha kitakatifu lazima na sisi tuwe watakatifu.
Amina.
Sio roho tu, mpaka mwili.
Ndio, mpaka mwili.
Mpaka nini? Mpaka mwili. Kwa leo unapokushirikisha meza ya Bwana, nimekuandalia chakula cha kitakatifu kilichotengenezwa kitakatifu, kilichookwa kitakatifu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Anayeshiriki anaweza kushiriki yoyote, lakini kwenye kuandaa lazima iandaliwe kitakatifu. Maana yake yule anayenisaidia kuandaa, maana yake na yeye hata kwenye siku zake hayuko kwenye siku zake. Sema amen.